Kuna huyu ni mbaba sasa. Alikuja inbox akaniambia, dada, yani mimi kwa kweli naomba uulize hili swali. Mimi na mke wangu tuna mtoto mmoja, na inapofika swala anapofika anamuhitaji mke wake, inakuwa ni ugomvi.
Yeah.
Yani ni shida. Anasema yani tunaweza tukashinda vizuri, lakini napofika namuhitaji mke wangu, basi tunaanza kugombana, hataki tena.
Yeah. Ugomvi.
Yani baada ya mtoto hataki tena.
Sure.
Akauliza sasa, niulizie labda ni tatizo gani au ni kitu gani kinamkumba, na nimeona na wanaume wengine wamesema kwamba hilo swala huwa linatokea, lakini wakatutuhumu pia kwamba wake baada ya kuolewa hatupendi kupokea eti simu za waume zetu.
Amesema ya. Wanawake wengi sana sasa hivi Irene, wengi sana, wengi tena walioko ndani ya ndoa na wengine hata hawajaolewa, wana shida ambayo mimi naiita kwa tafiti zangu nilizozifanya sexual trauma disorder.
Sexual trauma. Sasa ukiongeaga vizungu, Pastor Deogratias.
Sexual trauma disorder. Sasa vizungu vinasumbua, lakini twende taratibu. Sexual trauma disorder ni hali ya kuchukizwa na kitendo cha ngono au tendo la ndoa, hisia za kulikataa tendo analokutana nayo mwanamke kutokana na matukio fulani ambayo aliwahi kukutana nayo yanayohusiana na hiko kitendo. Mara nyingi issue ya sexual trauma disorder wanakuaga nayo watu ambao, wanawake ambao walibakwa. Kwa hiyo anakuwa na memory hasi, kumbukumbu hasi za hilo tendo kwa sababu alishurutishwa kulifanya. Kwa sababu wanawake, ili kwamba aweze kulifanya hilo tendo kwa ubora, lazima awe na positive emotions, awe na hisia chanya zina flow, ndio analifurahia hilo tendo. Kama ana hisia hasi akashurutishwa, aidha katika mashaka, hofu, akalazimishwa, huwa ana develop trauma, hali ya hofu kama phobia. Kwa hiyo mnaweza mkacheka, lakini ukigusia hilo kitendo tu mwili mzima una shut down. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa na kumbukumbu za kitendo kibaya kilichotokea. Hiyo sexual trauma disorder wanakuwaga nayo mabinti, wanawake ambao walipitia vitendo vya kubakwa, kunyanyaswa kingono, na wanawake wanaofanya biashara ya ukahaba wanakuwaga na hilo tatizo. Ndio maana wanawake wanaofanya biashara ya ukahaba wengi wanatumia sana pombe, wanatumia sana madawa ya kulevya, wanatumia bangi. Kwa nini? Kwa sababu naturally, kwa asili mwanamke hakuumbwa kufanya hiko kitendo na mwanaume asiyempenda. Yaani lazima ampende, amfurahie, hisia ziflow, ndio iko kitendo kinafanyika. Lakini akifanya hiko kitendo na mwanaume ambaye hamfeel kutokea ndani, hata kama ni kwa hiari yake huyo mwanamke, ana develop trauma kuhusu hilo tendo. Ndio maana hawa wanaojiuza wana hiyo shida. Ni tatizo kabisa la afya ya akili. Wanakichukia kile kitendo lakini hawana namna. Sasa hilo tatizo limejitokeza. Sasa hivi nimekutana na kesi nyingi sana za mabinti ambao hawajiuzi wala hawajawahi kubakwa wala kufanya vitendo vya unyanyasaji, lakini wana hilo tatizo. Nimekutana na wanawake walioko kwenye ndoa wengi mno mno, mpaka nilishtuka nikasema sasa nahitaji kufundisha hiki kitu. Seriously, wanawake wengi sana ndani ya ndoa wana hilo tatizo. Swali, linatokea wapi hilo tatizo? Tunarudi kwenye theory ya kawaida tu ile unayoiongea. Kwa mwanamke, ili hilo tendo aweze kulifurahia, lazima kuwe na hisia chanya zina flow.
Hisia chanya.
Hisia chanya zina flow. Sasa tumekuwa na wanawake ambao mabinti anaingia kwenye mahusiano na mwanaume kwa sababu shida yake ni hela, au yule mwanaume labda pengine anamjali. Yeye hamfeel kutoka moyoni, lakini kwa sababu anamhudumia, kamlipia ada, sio kamsaidia kwenye mtihani wake, sio amempa majibu, sijui amemnini, hajamfeel, hampendi, hafanyaje, kalala naye. Tumekuwa na wanawake ambao sasa hivi anakutana na mwanaume sasa hivi ndani ya siku tatu hata hajalikariri jina vizuri la huyo mwanaume, kashalala naye. Siku tatu, wiki, kalala na huyo mwanaume, total stranger. Hamjui. Yaani analala na yule mwanaume ili hali akili yake inawaza hivi, huyu mwanaume ni mzima au mgonjwa? Ana wanawake wangapi? Yaani huyu nani? Hivi anaishi wapi? Lakini wanalala. Wanafanya naye kitendo. Hajamfamiliarize vizuri. Asijue kwamba taratibu ana develop trauma ya hiyo kitendo bila kujua.
Sababu siku hizi inakuwa kama ni kufanya, nikakutana naye kwenye gari na nini, nikafanya nini. We had one night stand. Kafanya one night stand kwa mwanamke, one night stand. Trust me, baada ya muda fulani hizo one night stand zita backfire. Haya, tumekuwa kwenye jamii ambayo wanawake ndani ya ndoa, mume wako kakukwaza, kakupiga matukio, kakusaliti, unamlalamikia hiki, mara hakuhudumii, una uchungu, una hasira, una kila kimekuvuruga huko ndani, alafu bado unashiriki naye tendo. Unajua kinachotokea? Taratibu unaanza kujikuta unaanza kuchukia kile kitendo kwa sababu haukifurahii, hauna connection nacho, haukifurahii, hauna connection nacho. Baadaye unajikuta unachukia ile tendo na unaanza kuchukia wanaume. Umeelewa? Sasa ile experience ya kulichukua lile tendo huwa linaenda, tunasema linaingia kwenye subconscious mind, kwenye nafsi, linakaa huko ndani kabisa. Kwa unaweza ukajikuta mnacheka vizuri, ni marafiki, hana ugomvi na wewe, lakini ukitaja kitu kuhusu hiko kitendo, ghafla ile taarifa inaenda kugonga kwenye subconscious mind, mwili mzima una react,
Hataki.
unakuwa baridi mkavu kabisa. Nini kimetokea? Ana kumbukumbu za traumatic situation ambazo ziliwahi kutokea. Japokuwa kuna wanawake wengine huwa wanakutanaga na hizo trauma kwenye kujifungua. Inawezekana tatizo sio mume, inawezekana hana tatizo lolote, lakini ile experience ya uzazi inaweza ikamtengenezea trauma ya kisaikolojia.
Ni huwa tunahisi kama tumebadilika fulani.
Sasa matokeo yake, yes. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba huyu mwanamke anakuwa na huo mwitikio hasi kwa hilo tendo. Hii kesi sasa hivi ni kubwa mno na inawatesa wanawake wengi sana, na niombe nitoe wito. Kuna ile wanasemaga, yani wanaume mme akifa mke anaweza kukaa miaka hata 10 nakwambia bila hata kuolewa. Yani hawana shida wanawake, ni waaminifu, very loyal to their marriage. Ila wanaume, hey, akifa mwanamke mwezi tu kaoa. Wanawake wengi sio kwamba ni waaminifu. Ila wanawake wengi experience za kwenye ndoa zinawafanyaga wanachukia tendo, wanawachukia wanaume. Kwa hiyo akitokea kwamba mume wake amefariki, hana
Kwa hiyo kwa sisi wanawake tunahusisha tendo na matukio.
Yes, it's true. Na matukio. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamke akawa amewachukia wanaume, yeye anajihisi ni mwaminifu. Kuna siku moja niliwahi kuongea statement moja hivi mahali mpaka kesho huwa wanapataga shida kuielewa, lakini naomba tu niiongee hapa.
Okay.
Irene, ni rahisi sana mwanamke ambaye kwenye ndoa yake wana amani kucheat kuliko mwanamke ambaye kwenye ndoa yake anapitia abuse na mateso na manyanyaso. Nimesema ni rahisi sana, ni rahisi sana,
Yaani yule ambaye kwenye ndoa kuna amani ndo rahisi kutoka nje kuliko huyu ambaye anapitia manyanyaso.
ni rahisi sana kucheat kuliko yule ambaye kuna manyanyaso.
Eh.
Yes. Yule ambaye anapitia kwenye manyanyaso mara nyingi kwa sababu hisia zake zimevurugwa, kashavurugika na mastress yake, huyo mwanaume wa kumshawishi mpaka kucheat ana project ngumu sana, kwa sababu huku ndani kavurugika. Na hata akicheat huwa anacheat kwa sababu ya kulipiza kisasi kwa mwanaume wake. Na akicheat kwa kulipiza kisasi huwa mara nyingi ile hatia inampiga, inamuongezea tatizo. Kwa hiyo hawezi kufanya zaidi ya mara moja au mara mbili.
Mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Psychologically sometimes everybody needs some space. Kila mmoja anahitaji namna fulani ya kukua yeye kama yeye, alafu ile growth yetu, ule ukuaji wetu tunakuja kushare pamoja. Na tusipokuwa makini, mara nyingi ndoa zinatuuaga bila sikujua. Kwa nini? Kwa sababu mnajikuta mpo ndani ya ndoa na mpo karibu, mnaishi nyumba moja na hampeani nafasi ya kukua, ya kugrow, kwa sababu kila mmoja anamuingilia mwenzake. Yani huyu nikitaka kufanya hiki, huyu kaingia, nikitaka kufanya hivi, huyu kaingia. Kwa hiyo tunaminyana kwenye fikra na namna ambavyo tunayatazama mambo kiasi Kwamba unajikuta wakati mwingine mtu anaweza ikana akawa mtu bora sana until akiingia kwenye ndoa ndio unajikuta ndoto zime shut down, vision zime shut down, ile passion aliyokuwa nayo ime shut down, hamasa ya maisha ime shut down. Nini kinatokea? Ukaribu wa mtu ambaye haelewi direction ya maisha yako inaweza ikakuharibia zaidi. Kwa hiyo si kweli kwamba ndoa always inaweza ikawa a blessing. Kwa watu wengine ndoa inaweza ikamvuruga kwa sababu hawajajua namna ya kuhusiana ndani. Na huo sasa ni matokeo ya nini? Ya kuwa tu karibu. Kwa hiyo kimsingi mkiwa mbali au mkiwa karibu sio tatizo. Tatizo ni mioyoni mwenu mna commitment gani na uwezo wenu wa kuweza kuwasiliana na kuexpress hisia zenu na fikra zenu kwa uhuru zaidi. Otherwise kama mtu anaona long distance relationship ni ngumu na hajaingia kwenye ndoa, mimi ningemshauri afikirie tu kuvunja huo uhusiano.
Nilikuwa nataka nije huko niulize kwa niaba ya wadogo zangu na dada zangu ambao na kaka zangu of course ambao wako kwenye mahusiano long distance, especially wanachuo. Wanachuo bwana, wanaweza akaja DM, dada, mimi na mpenzi wangu, mimi niko FM, yeye yuko Mzumbe, sasa sielewi. Mpaka yani mpaka yeye initiate. Na mara nyingi wanakuwa ni wakaka. Yeye mpaka
Namtafute dada.
Lakini bila hivyo yeye atafutwi. Lakini hela vocha unakuta anatuma, anamsupport vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuja anakuuliza, nifanyeje?
Unajua ukiwa unafanya biashara alafu una take risk ambayo ni kubwa kuliko uhalisia, wewe unayefanya hiyo biashara ndio tunakuona ni una matatizo. Yani biashara sawa, kuna risk, but at least iwe calculated risk, risk ambayo unaweza kuimudu. Uko Dar es Salaam, una mchumba yuko Morogoro, unamtumia vocha, unamtunza.
Nikimpigia ananiambia sina vocha.
Sawa, ina shida.
Kwa hiyo natuma sasa nafanyaje?
Unatunza, wewe unamtunza. Alafu ku initiate kila wakati una initiate wewe. Alafu on top of that all, wewe mwenyewe ndio una panic kwa habari ya ile distance. Sasa mwenye matatizo ni wewe. Kwa sababu ilipaswa kwanza usitume hizo vocha. Si umwamini yule mtu. Alafu mbili, ulipaswa ufanye maamuzi kwamba huyu mtu niendelee kupambana naye nikitumaini kwamba everything will be okay, au niamue kuachana naye huyo nikae na huyu wa huko karibu. Kwa sababu ninachokiona hapo kuna hali fulani cha insecurity, hali ya kutokujiamini inaibuka kutokana na hilo gap. Na hilo gap kwa wengine huwa linasababisha kutengeneza hiyo umbwe ambayo inatengeneza insecurity ndani. Na ukishatengeneza insecurity, hata kama yule mtu alikuwa ni mwaminifu, utasababisha wakati mwingine asiwe tena mwaminifu, kwa sababu utakuanza kuwa unampa pressure ambayo haina maana yoyote. Unapokuwa Irene umebeba nyoka, labda kwa mfano, labda umemweka mfukoni, alafu ukasema yani nyoka anaumaga, nyoka anang'ata, nyoka anaua, alafu umemweka mfukoni. Unadhani tatizo ni la nyoka au tatizo ni lako?
Ni langu.
Yeah, kwa sababu nyoka kazi yake ni kung'ata. Umenielewa? Wewe kazi yako ni kukaa mbali na nyoka. Umemchukua nyoka umemweka mfukoni, alafu unatulalamikia. Actually you are the problem. So unasema yani wanaume wanawake sio waaminifu kabisa, na yuko hivi mbali, atakuwa tu labda atakuwa na mwanamke, au atakuwa hanipendi, au atakuwa ataweza akaniacha siku yoyote. Sasa umwache. Yani wewe ndio una hizo hofu. Wewe ndio unatakiwa umchukue umweke pembeni uendelee na maisha yako. Why would you stress yourself over something ambayo una uwezo nayo? Kwa sababu unaweza kumwacha huyo mtu na ukatafuta ambaye yupo karibu na wewe. Kama unadhani upo salama kwa kuwa na mtu akiwa karibu na wewe, then go for that one ambaye yupo karibu na wewe. Lakini kukaa na mtu wa mbali alafu unamstress mtu na unajistress mwenyewe, nadhani ni kukosa busara. Ni kukosa busara.
Wengine unakuta labda una miss ile physical attachment.
Yes, you have a point. Wanataka attachment. Sasa kama unajua kwamba weakness yako ni kwamba unataka attachment, inabidi uwe ni mtu wa karibu, kwa sababu hiyo investment ya kuwa na mtu wa mbali na una misigizo attachment, maana yake mwisho wa siku atakayeumia sasa itakuwa wewe, na utakuwa unamuumiza yule ambaye ni very innocent. Okay? Ukweli unachosema ni kweli. Shida tulionayo kubwa watu wengi ni hizo attachment. Kwamba yani wewe maisha yako hayajakamilika mpaka ujisikie kwamba uko na fulani na yeye ndio wewe na wewe ndio yeye na wakati wote utampata. Which is not true. That is not the way life is.
Mi na maisha yangu na mke wangu ana maisha yake, na at some point lazima tukubali kwamba we separate, we do our own things, we come together, we share, then evil. That's how life is. Sasa inapotokea mtu anakuwa mbali na wewe, una feel insecure, maanake una shida kubwa sana ndani mwako.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.